Haya, tuko hapo na Ayubu. Nataka kuongelea Ayubu kwa sababu naona watu wengi wanamkufia Ayubu. Watu wengi wanawambia Mungu ako na yeye. Mungu iko na kila mtu, hata shetani ako na Mungu. Kitu iko, unajua tatizo umetafutia ni tofauti na tatizo umekupata ghafla. Ukitafuta mabaya na mabaya ikikupata ni tofauti na mabaya kupata kama hujatafuta. Tunafaa tumuonee watu huruma ambao mabaya wamewapata kama hawajatafuta hiyo mabaya, lakini ule mtu amechukua mguu zake na akili zake kutafuta mabaya, unamsaidiaje? Mtu mwambie boss, kulingana na afya yako achana na pombe, asikia anakunywa pombe. Akikufa juu ya pombe, akigongwa na gari juu amekuja pombe, bado unamuonea huruma. Najua kwa nini nasema hii msemo, na bado narudia, na najua Wakenya upende ukweli, na najua wanawake wa Kenya upende ukweli, wanapenda uongo na wanapenda vitu ya upuzi. Ayubu alikuja kwa Director Jay kutoka Tanzania, kukuja kwa Director Jay afanyie bibi yake sanitizer simu zake, ajue kama bibi yake ana cheat au acheat. Anataka kujua bibi yake kama loyal au si loyal. Director Jay kwa sababu ni kazi yake, hakukataa, akakwambia utajibebea hiyo mzigo bila itatoka, utapokea outcome. Akasema ndio. Director Jay kama nani? Amecheza kama yeye, amefanya. So hii kitu bila naenda long, hii kitu bila naenda paka watu nakosana, paka watu nafungwa, paka watu nachapwa, paka watu natukanana, paka watu nakosana heshima hapa, ni kwa sababu ya Ayubu. Wewe ukienda kitu kufanya kitu, lazima ukuwe na plani yako, lazima ukuwe matokeo yake itatokaje. Ayubu akikuja hapa kwa sababu alisema aliona vile director Jay anasaidia watu kwa YouTube ambao kukuja kuchunguza bibi zao au msichana zao kama wanawachiti hawako loyal kwao. So aliona na anajua vile matokeo iko. So bila alikuwa anakuja hapa lazima akuwe na plan yake, plan A na plan B. Hii kitu narudia, lakini watu wanipati plan A na plan B. Ikitoka negative itachukuaje? Ikitoka positive itachukuaje? Paka leo Ayubu mwenyewe amechanganyikiwa kuliko watu wote hapa. Paka leo hiyo Ayubu amechanganyikiwa kuliko hiyo Ruth, amechanganyikiwa kuliko Boniface. Huyu Ayubu hapa. Kwa nini nasema amechanganyikiwa kuliko hao watu? Number 1, alichukua watoto. Alipata bibi yake anachiti, amechukua watoto. Yeye ndio baba, yeye ndio mama. Amechukua watoto na sheria gani? Amechukua watoto na nguvu gani? Amechukua watoto na akili gani? Na hao watoto bado ni wadogo. Na mama ya watoto iko hai. Unanigeti nyinyi hapa? Ya pili, bibi alikuja akasema yeye si baba ya watoto. Baba ya watoto ni Boniface. Na sisi siku ya na bibi akasema yeye si baba ya watoto. Na siku ya kwanza, si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu, every day akikuja hapa narudia hapa. Ule bwana anasema yeye mbegu yake ni mapacha. Bibi yake amejaa mapacha, mimi nimejaa mapacha. So hii kitu Ayub ndio kuna kifungua kumaliza. Na Ayubu ndio kifungua kuzuia hapo. Yeye sahi, yeye analeta hii kitu na kwa matatizo nyingi. Boniface anapigwa pingo, Boniface anaongea madharau kwa sababu ya Ayubu. Ayubu mwenyewe, yeye nani alimpeleka kwa polisi akashtakiwa kuchukua mtoto kwa mama yao na mtoto ni mdogo? Hakuna sheria gani kuchukua mtoto kutoka kwa mama yao? Yeye hajashikwa. Ayubu hapo naona anashikwa juu ya sijui kutesa mke wake, sijui kuchukua mtoto kwa mke wake. So pande hiyo Ayub sheria ni tamu. Pande Boniface sheria ni tamu. Pande Ayub sheria hakuna. Kwa sababu mimi sioni sheria yote Ayub ako nayo kubaki na watoto. Akipaka mwanamke anamcheat, Basi kama ni bibi yake alimwomba kwa kisheria, ukikosana na watu, ukikosana na bibi yako, njia ni gani? Si ni divorce? Peana talaka, kanyaga kubwa kubwa, yeye pia kanyage ndogo ndogo, uende zenyu. Hii yao sijaona hivyo. Kila siku anakuja hapa kugombana, kila siku anakuja hapa kutukanana, kila siku anakuja kukosana heshima. Ndio maana nimeleta hiyo mistake, hiyo message hapa nasemaje? Mistake is a single page. Makosa ni page moja of life. A mistake is a single page of life, but a relationship is a complete book. So don't lose a full book for a single page. Narudia tena. A mistake is a single page of life, but relationship is a complete book. So don't lose a full book for a single page. Makosa ni kitu moja kwa paragraph ya maisha, lakini mapenzi ni kila kitu, ni kila kitu kwa kitabu. Kwa hivyo usipoteze kitabu kwa sababu ya makosa moja ya page moja. Wala usitupe kitabu kwa sababu page moja iko na makosa. Sawa. Hii inaenda both Ayub and Boniface. Lakini Ayub ndio leo naongea juu yake. Ayub, wewe uko na solution ya hii kitu. Umeshapata Ayub, umeshapata Ruth anakucheat, si umwache. Kama unataka kumwacha, enda umpigie magoti basi. Yes, don't waste your time. Umwache Ruth. Si ulikuwa unataka kujua kama anakucheat hakucheat? Ulikuwa unataka kujua kama anakupenda hakupendi. Umeshapata anakucheat. Muache. Hakuna haja kila siku kuja hapa unatukana na Boniface. Si kila siku unakuja hapa unakosana heshima. Mpaka unaingiza bibi ya Boniface hapa, anaingia anateseka na watoto, anapata matusi ambayo hakufaa. Umeshapata bibi yako anakucheat, muache, muache.